Bismillahi rahmani rahim. Wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina fakul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Tamasaktu bil islami la bil madhahibi walastu ila ghairi alkitabi bidhahibi. Kuna shekhe mmoja sauti yake mkiisikia mtajua ni nani, maana hata jina lake Sheikh silifahamu, nimetumiwa klipu tu hapa, namna gani anavyoona wanaotetea Uislamu kuwa wamepotea na kuunganisha maneno ya Sheikh Nurdin Kishki ya kwamba haeleweki wala hasomeki. Hebu tumsikilize alafu nitarudi.
Hawa watu bwana, watu ajabu sana. Kuna mmoja huko nyuma azungumza, asema watu wananiuliza mimi ni nani? Mimi ni salafiyun, sunniyun, salafiyun, athariyun.
Ama yule anayetaka kunijua mimi sasa anaisema sieleweki eleweki, mimi napenda kusema kwa kinywa kipana, ana sunniyun athariyun salafiyun muttabi'un likitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam ala fahmi salafi lumma.
Kwa kuwa hawatembei katika misingi, wamuona mtu huyo huyo baadaye asema nini? Ukiulizwa dhehebu lako nani? Sema mimi Muislamu.
Wenzetu, haya majina mmetoa wapi? Mimi wa challenge popote mbale mulipo ummatu Muhammad, na mtanisamehe na nakuombeni munisamehe fi dunya wal akhirah ikiwa nimewakosea ummatu Muhammad. Nasema majina yote hayo ni feki. Jina moja original, jina moja original, jina moja original ni jina la al-Islam, Uislamu. Ukiulizwa dhehebu lako sema Muslim, mimi ni Muislamu.
Muislamu ni dini, si dhehebu. Ukiulizwa dini yako nani, sema Muislamu. Ukiulizwa dhehebu lako ni lipi, sema mimi dhehebu langu ni kuwafuata wale salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Ndio da'wa salafia. Lakini hawa hawa wakubali Ikhwanul Muslimin, hawa hawa utaona wakubali Hizbut Tahrir, hawa hawa kuna wengine wasema katika makundi yote mimi naona kuwa kundi la tabligh ndio liko kwenye haki.
Maana wakombeni matablighi ndio wanafanana tabia za Mtume hata kama hawana ilmu.
Wewe ukupewa kadi za red card na yellow card, eh? Kwa manake mwawapa masalafi malaqab kama hayo, kwa mmepewa kadi nyinyi, marefari nyinyi bwana. Mifano yao manake ni michezo michezo tu, lakini wao hawakupewa wakizungumza maneno kama haya. Halali kabisa kwao kuzungumza maneno kama haya, haramu kwa masalafi kusema hii ndiyo haki, ni wajibu watu waifuate.